Karibuni sana kwa Karen Online TV. Leo nimetembea maeneo fulani, nimepatana huko na mwanadada mmoja ako na story na hiyo story iko very interesting sana. Imagine ameolewa na mtu ako na HIV positive na bado wamezaa na yeye watoto, lakini yeye hajapata hiyo.
Naitwa Selina Njeri Mwaura na nilizaliwa hapa Ngomongo miaka iliyopita, miaka nyingi ambayo sitashinda nikisema. Alafu tukatoka huku Ngomongo tukapelekwa mashamba ya Kenyatta upande wa Murang'a, pahali panaitwa Ithanga
Uko na story lakini uko na uongo.
Ngũndero wandari atĩrĩrĩ,
Kaguku, na huko ndiko nimekulia mpaka nikawa mtu mzima.
arakinya harĩa kwĩna roho ya
Nimesomeshwa na wazazi wangu, hata kama hawakuweza kunisomesha sana.
Sijui ni nani anakusukumia roho hiyo mbaya.
Nilifika standard 8 sababu ya changamoto ya pesa, na ninashukuru sababu ya hapo walinifikisha, sababu naweza kusoma vibao ama kujiandikia ama kuandika barua ama kuandikia mtu ama kusaidia mtu hajaisoma.
Arigwo. Kana ũretigĩra gũkĩoneka mwana wa mbarĩ ya ng'ania.
Nikakua nikasoma vile nilikuwa, nikatazama vile nilipomaliza standard 8, nikatazama nikaona vile wazazi wangu wanasumbuka sababu ya vile kulikuwa mashambani nini.
Rĩu ona no ngĩtwarĩtwo Sasa
Nikaamua nikaenda kazi ya nyumba. Hiyo kazi ya nyumba nilifanya muda mrefu. Ya kwanza niliajiriwa hapa pahali panaitwa Mlango Kubwa, na ni kazi ilikuwa ngumu sababu nilipata huyu mama alikuwa na mtoto ambaye alikuwa amezoea kubebwa.
Yaani unafika kwa watu wa station unashindwa kuongea, na hapo ndio kuna usaidizi.
Sasa nilikuwa nambeba kwa mgongo, nafanya kazi zote akiwa kwa mgongo, kuosha nyumba, kupiga deki kwa mgongo, kupika kwa mgongo, kila kitu mtoto kwa mgongo alikuwa anatoka huyo mama alipo.
Unajua huyu Thursday mtamuona kama ako ready, mtamsikia Radio Maisha, mtaamini.
Akirudi kwa nyumba sasa, mtoto ndiye alikuwa anamtoa kwa mgongo.
Guy,
Sasa na ninasikia sasa niko relief. Nilifanya kwa muda, alafu nikatoka, nikarudi tena nyumbani kwetu.
wapi
Vile nirudi nyumbani kwetu tena nikaajiriwa ajiriwa huko sasa karibu na nyumbani.
wapi Radio Maisha? Sisi hatutakangi kuonyesha
Ukimwambia watakujibu alafu
Nikaajiriwa ajiriwa, hata kama kuajiriwa kulikuwa na machangamoto zake, sababu kwa maboma unaona umeajiriwa na mtu
waezi hapa
Kaniambia mpatanisho mbona
anapiga bibi yake, mwingine anatesa watoto.
hapa hakuna patanisho, utasimulia tu haraka huko, unaendanga haraka haraka.
Hiyo kitu ikafanya mpaka nisikie kuolewa, sitaolewa maishani mwangu.
Mimi ukiingia station, mi naitwa mtu fulani, ninaishi kijiji fulani, stori yangu ni kuhusu maisha yangu.
Na nikakaa hivyo kwa muda mrefu, kama sikii kuolewa, sitaki kuona mwanaume karibu na mimi.
Utaongea kuhusu ya maisha yako, kuhusu ya bwana yako, kuhusu mtoto wako venye alipata ugonjwa wa sukari.
But vile tulikuwa nakaa na my brothers, my brothers walikuwa wananisumbua.
Utaambiwa leta namba ya simu, mwananchi akaa anakusikiza akutumie kitu hivyo na kutoka.
Walikuwa wananiuliza umefikisha miaka 25, utaolewa lini?
Kila
So kunisumbua na kukaa kama wananitusi na changamoto nyingi vile unaonanga watu wanalelewa pamoja.
Ndio.
Nilipofikisha miaka kidogo nikatoka nyumbani, nikaenda mahali, nikajiwekea kabiashara kangu, nikakaakaa, nikashift sasa nikakuja Nairobi. Vile nilikuja Nairobi, nikahaso haso, nikahaso haso, ndio sasa tulikutana na bwana yangu.
Hatarĩ naguo niĩ twatena
Sasa vile tulifunga ndoa na yeye.
mimi mtoto nimeweka mbali
Vile nilikutana na yeye tukakaa kwa courtship kama mwaka moja. Tulipokaa na courtship kama mwaka moja
bwanangu
tukaanza sasa mambo ya kupanga harusi.
saa hii tunaongea
Tukapanga harusi, tukapanga harusi. Sasa ikabaki tuende kupimwe kama tuko sawa, ili tufanye sasa tufunganishwe harusi.
mahali anakaa akaambiwa kila mtu sijui yeye mama anajitegemea peke yake, atampeanga pesa ngapi?
Tukajitayarisha,
Sahii akifanya kazi
tukaenda kupimwa.
dada yangu
Vile tulienda kupimwa, tukapanga line kama kawaida, tukaingia, tukafanyiwa counseling vile unajua watu wanafanyangwa counseling.
ni kama amefikiri ni kama mama ataua. The living story. Yale ya
Na tulikuwa na furaha, hata tulikuwa tunasema mimi nitatoka negative, yeye anasema nitatoka negative.
utasema utaonyeshana
Sasa tukaenda tukatolewa damu, tukaambiwa endeni mngoje. Tulipongoja nje, baada ya dakika kidogo tukaitwa tena ndani. Tena huyu mtu akaanza tena ni kama counseling.
Hebu kemea hiyo pepo ambayo inakusumbua.
Aya, akatuuliza sasa, mmoja akipatwa ako hivi mtafanya nini? Tukasema ikiwa tutapata mmoja ako positive, tuta cancel tu harusi, sababu tunajua tuko sawa.
Eh.
Sasa tena akaanza ni kama canceling, ataka tu cancel. Finally ndio alifunguka, akatoa result zake zile sasa tulipimwa. Result za sasa huyo mzee wangu zilikuwa positive, zangu zilikuwa negative. Hey, sasa tukashindwa hapa tutafanya nini? Akakaa mtu amechanganyikiwa. Sasa akashindwa hii ni nini? Nimekuja niko positive. Na saa hii tumepanga harusi, tumebakisha tu kupeleka hizi vitu ili next week tuunganishwe ndoa.
Tukiambiwa na Mũkũrinũ.
Hey, tukaongeleshwa hapo na daktari, wakatupatia mashauri. Sasa tukaacha na daktari kuwasema sasa tutafanya harusi. Tukatoka, tulikuwa tumefanyiwa hapa Ruiru Health Center, wakati ulikuwa hospitali kadogo.
Haki wewe utafanya ukose kusaidika, haki utoke kwa shida
Tukiwa kwa nje sasa, tukitoka hivi, huyo bwanangu akasema sitaishi na hii.
na ni really so.
That means atajitoa uhai ama atatafuta njia yote ajimalize, sababu sasa amepatikana kwa positive, harusi ni next week. Sasa tukashindwa ni nini, but nilijikakamua na nikajipa moyo, nikamwambia sahii hata tupandi gari, tunatembea miguu kutoka Ruiru mpaka pahali panaitwa Kiwanja. Tukaenda mahali, nikatafuta mahali tukakaa. Kuna mambo nilimwambia fulani, saa hii si kuna watu wamekufa na ajali, wamekufa na ajali sababu wako na ukimwi? Hapana. Saa hii kuna mtu alikuwa amelazwa sababu ako na malaria, amekufa. Amekufa sababu alikuwa na ukimwi? Hapana. Saa hii kuna mtu ako na ukimwi na ameishi miaka 20, ako hai, na kwa nini wewe usiishi? Nikamwambia vile nilimuongelesha, nikamwambia mimi siendi mahali, tutafanya harusi liwe liwalo, ikiwa ni kufa wacha nikufe, ikiwa ni kuishi wacha tuishi. Mi sasa sijali. Na nilifanya hivyo kwa nini? Sababu huyu mtu niliona saa hii nikimwacha, ndio nilikuwa nampenda, ukimwi ndio itatutenganisha? Hapana. Nikamwambia tutafanya harusi liwe liwalo. Nikaona amefurahia sana. Nikamwambia vile nilikupenda ukiwa sijui kama uko na ukimwi, hata saa hii tu nitaendelea na kukupenda, sijali kama itanipata ama itanipata. Tukaenda, nikaona amefurahia, akafurahia, nikasema hiyo ndio nilikuwa nataka. Sikufa moyo. Ile form tumepewa, yeye yake iko negative, yangu iko positive. Yake iko positive, yangu iko negative. Nikamwambia hizi vitu hatutapeana kwa star na hatutaambia yeyote yule. Kitu ya kwanza, nikiambia mtu wataanza kufanya tu kutu challenge, yani kutupea, kutuvunja moyo yeah. Na nitainukiwa na watu wao, nitainukiwa na familia yangu na watakataa. Nikiambia pasta hawatakubali kufunganisha hii ndoa. Nikamwambia tutanyamaza tu hivyo, tuendelee na harusi, kile kitakuwa kile. Tukakuja tukapanga harusi, kila kitu kikawa sawa, mambo yote ikawa sawa. Siku harusi ikafika. Ile siku ya harusi ilifika, tukaenda tukaunganishwa, wakakuja, nikasema kwanza watatutoa kwetu nyumbani, watakuja kututoa kwetu nyumbani, tukakuja tukaunganishwa harusi, tukaenda honeymoon. Cha ajabu mi honeymoon sikutumia kitu chochote cha kujikinga, sikutumia protection yoyote. Nilimwambia vile tungefanya kama uko negative tutaendelea hivyo. Sababu ya nini? Nilimpenda na tena nisimtraumatize, sijasoma sana, nisimu kutraumatize kitu kama hicho, aone si ninafanya hivi sababu mimi ni mgonjwa, sitamutoa ile fikira yeye ni mgonjwa. Tukakaa hivyo, mimi kwa mwezi mmoja nikapata mimba. Vile nilipata mimba mtoto wangu wa kwanza, nikalea mimba. Ilipofika kitu miezi 5 nikaenda kliniki. Kwenda kliniki, unajua sasa sababu hatukuwa tunatumia kitu. Sasa mimi naenda na uoga. Nasema sasa mimi ni mimi na Mungu wangu. Nione vile niko positive, niko negative, nitakubali.
Unajua sasa, sababu najua mzee wangu ni positive. Sasa najua hata nikiwa positive nimejiamini, kwa hivyo sina shida. Mimi cha ajabu kwenda kupimwa, sababu ukienda clinic lazima uende VCT. Kwenda kupimwa najikuta niko negative, niko negative, sikuwa na shida yoyote. Hapo nikashukuru Mungu. Nikarudi kwa nyumba nikamwambia, unajua aje, nimepimwa na niko negative, sijapata ugonjwa. Mi nikalea mimba yangu, nikalea mimba yangu, ikafika wakati wa kuzaa. Nilizalia Thika. Nilipozaa, unajua ukizaa lazima tena upimwe kama
Positive.
uko na ugonjwa, kama uko positive ama negative. Kwenda kupimwa tena, niko negative, sina shida, mtoto ako negative, hakuna shida yoyote. Na wakanipongeza, mama, inaonekana hata mzee ako sawa. Nikasema kwa imani tu nikasema ako sawa. Muendelee hivyo na muwe waaminifu. Mimi nikaenda nyumbani na mtoto wangu, nikalea mtoto, nikalea mtoto. Sikutaka kujua, na tu tunashiriki tu tendo la ndoa, sina shida.
Na bado hapo hujajulisha wazazi?
Hakuna mtu nimeambia, hata nani sijaambia, mzazi, pasta, watu, hakuna. Sasa mimi nikalea mtoto, nikalea mtoto akafikisha miaka 9, bahati mbaya nikapata mimba tena. Akiwa na miezi 8 nikapata mimba tena. Nikalea mimba, nikalea mimba. Huyu sasa mtoto ameacha kunyonya akiwa na miezi 8. Pahali ya kwenda clinic tena nikasema niende clinic. Hata hiyo nilichelewa kidogo sababu nilikuwa naona sasa hapa, ai, sasa nimepata sasa. Nikaenda clinic. Kitu ya kwanza naambiwa VCT kwanza. Mimi nikaenda VCT shingo upande. Kwenda VCT shingo upande. Nikapima, nikangoja matokeo. Yule alikuwa ananipima akanionyesha, uko sawa. Hey, nikasema sasa huyu ni Mungu. Nikaenda nikashughulikiwa, nikapewa zile vitu mtu anapeangwa mjamzito, nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikaambia mzee, unajuaje? Mimi hata saa hii niko negative. Tukashukuru tukasema ni Mungu. Huyu mtoto nikalea, nikalea. Nikalea kanyonya miaka 2. Sitaki kujua kama nilipata hapo katikati ama sikupata. Mtoto akanyonya miaka 2. Vile alinyonya miaka 2, nikamwachisha sasa. Nikasema sasa kwanza nitafungia watoto hapo. Nikakaa tu kwa muda wa miaka 3 4 kama sijapata mtoto. Sababu tena challenges zile nilikuwa nazo za pesa, nikasema acha nilee tu hao wawili, na tena sababu sijui kama nitapata, nikufe niwaache. Ndio nilikuwa nasema nikufe na baba yao tu wa. Nikasema acha kwanza nilee hao wawili. But kukaa sijui nini ilinipata, nikasema si nipate kama katoto kingine kamoja. Sababu hawa nimewaita kwa mzee wangu, mzee wangu ni Mluo, sasa nimuite jina ya Kikuyu at least. Nikapata mimba. Pata mimba sasa nikasema sasa hapa hii si ni ya tatu na sijui na sipimangu, mzee wangu hatumiangi dawa. Wacha niende clinic sasa. Na nienda sasa hii clinic nikiwa nimechelewa kabisa kabisa, ili nisiambiwe nipimwe nikute niko naye, nianze kuwa na shida kwa ya kufikiria. Nilipoenda clinic nikaenda nikapimwa, kupimwa nikapatikana tena niko negative, siko positive. Nikaendelea tu, nikaenda nikapewa madawa, nikafanyiwa kila kitu vile mjamzito anafanyangwa. Nikarudi kwa boma, kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikaambia mzee wangu hata saa hii niko negative. Hey, hapo sasa tukaanza kushukuru Mungu. Tukashukuru Mungu sababu ya vile mambo ametenda. Nikalea mtoto, nikaenda nikapata mtoto, nikapimwa tena niko negative, mtoto ako negative. Nikalea sasa watoto, nikawalea, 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 lakini nilikuwa naambia Mungu, Mungu, ikiwa hii kitu kitanipata, nisiache hawa watoto wakiwa wadogo. Wacha tu at least, hiyo ndio ilikuwa ombi langu. Wacha tu at least wafike kiwango ya kujijua na kujisimamia ama kujua ubaya na uzuri. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu. Lakini kukaa nikaenda siku moja tena nikapimwa, nikaona bado niko negative.
Nikaendelea tu na maisha, nikaendelea na maisha, nikalea watoto. Mzee wangu hatumii dawa, anaenda kazi ngumu ya mijengo. Ninaona tu wakati mwingine anachemsha majani, sijui kama ni vile alikuwa anaambiwa na watu, sijui kuna majani alikuwa anachuna, anachemsha, anakunywa. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo. Lakini ilifika mahali 2011 akaanza kudhoofika kidogo, akaanza kudhoofika. Nikaona huyu mtu anaenda tu akienda akidhoofika tu. Siku moja mtoto wangu akiwa standard 2, yule sasa mkubwa, akakuja lunch, ndiye alikuwa anaendea watoto. Sasa alikuwa akuja lunch alafu arudi kazi, akuja sasa na watoto jioni. Akakuja akakula ugali na mboga, tukakula wote. Akaniambia nipe maji ya chumvi na maji warm nikunywe. Nikashindwa huyu mzee ni nini shida yake, ameniitisha maji warm na chumvi. Na sababu siku mtu alikuwa anaongea sana na ungemuongelesha awe na hasira kwanza, sababu wakati hatukuwa na pesa. Nikampea tu maji na warm na chumvi. Nikaona amekoroga, amekunywa, akaenda. Alipoenda kukaa, nilikuwa na kakazi ka kuuza githeri hapo tu karibu. Watoto wakatokea shule wakakuja, hawakuja na baba yao. Nikafikiria labda alishikana kazini, ndio sasa haja hawakuja na wao. Nikaambia twende hapo kwa soko, nikafungua nikaanza kuuza. Nikafika 6, ai, mzee hajakuja. Kafika saa 1, mzee hajakuja. Nilikuwa na simu lakini ilikuwa imezima. Nikaenda nikaiweka moto. Weka moto, kakakaa nikaakisha. Sasa niko na watoto, ni watoto wadogo. Mpaka sasa kale kadogo kabisa na tule twingine wako wakubwa. Simu ya kwanza kufungua simu hivi niliulizwa, kwani ulikuwa wapi? Na tumeshinda tukikupigia simu. Nikauliza kwa nini? Mzee wako aligonjeka, alianguka na huku kwa barabara akiumwa na tumbo. Na watu wanasema wewe ndio ulimroga, ulimwekea poison kwa chakula. Nikauliza poison gani? Na alikuja tukakula chakula vizuri tukiwa wote watatu, na akatoka akaenda kazi. Kasema amelazwa Kiambu, uende Kiambu kesho. Na akazima simu. Mimi sikulala usingizi. Nikatafuta pahali nitatoa pesa, nikaongezea tule nilikuwa nimeuza githeri. Si haikuwa kazi kubwa, kalikuwa kadogo tu kakujisimamianga tu. Nikarogota rogotelea kwa watu na ile sasa nilikuwa nimeuza mpaka Kiambu, hata sikuwa najua hospitali iko wapi. Nikaitafutilia mpaka nikaipata. Kwenda nikakuta mzee wangu, bwanangu sasa anaumwa, anagaragara chini, haongei, hawezi kuongea kitu, hawezi kusema kitu. Nikimuuliza swali hajibu, na aniambia tu tumbo, anashikilia tumbo, analala chini, anaamka, analala kwa kitanda. Nikaenda nikauliza daktari, huyu mzee shida mliona ni nini? Ni food poisoning. Kai, nikakumbuka tena na yule mama aliniambia ati nimempea sumu. Kasema Mungu sasa hapa intervene, sababu wewe unaona tulikula chakula moja, sahani kwanza alipakua kwa bakuli moja akatuwekea, tukakula. Nikaenda wiki Kiambu wiki moja hasaidiki. Ile dawa naambiwa ninunue, akikunywa anatapika, haendi choo. Nikamuuliza hata una nyamba? Akaniambia hapana. Sasa mi nikambeba nikampeleka nyumbani. Saa hii yote hakuna ndugu yake anakuja, ni mimi. Ni mimi, huyu mtu ndiye anatafuta pesa. Kwa hivyo saa hii ni mgonjwa, hakuna hata ndugu inakuja, hakuna rafiki anakuja, hakuna nani, ni mimi na mimi peke yangu na Mungu wangu. Mimi nikaenda shughuli, akarudi sasa kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba akakaa siku mbili. Sasa tumbo nikaona imefura, hata kukaa chini hawezi. Ameisha kabisa kabisa, ameisha. Tumbo imefika hapa, hata kupumua pumua. Nikaona huyu mzee wangu atakufia hapa, hakuna mtu wa nyumba anakuja, hakuna simu ananiuliza mzee ako aje, ndugu yetu amegonjeka aje, ndugu yetu amefika wapi? Hakuna. Nikaita watu wachache wakakuja. Walipokuja wakaniambia huyu mtu tumpeleke hospitali, tujue vile tutatafuta pesa aende hospitali. Sasa Tukatafuta kagari. Nikawaambia kuna hospitali inaitwa Baraka hapa Mathari, tumpeleke angaliwe ni nini. Hiyo hospitali watu walikuwa wanaenda usiku by saa 8 tulikuwa kwa barabara tukienda kumpeleka. Sasa mimi na bibi ya ndugu yake alikuwa amekuja, tukampeleka kwenda huko Baraka, akawekwa maji sababu alikuwa ameisha kabisa na hakuwa na maji, haiko inasimama sababu alikuwa anatapika kila kitu, hata maji akikunywa anatapika, haiko inasaidia. Akaenda akawekwa maji, tukakaa hapo, tukaambiwa huku huyu mtu lazima apigwe picha na hatuna machini. Sasa ni hapo Baraka, sasa mpelekeni Mbagathi. Ni sisi tena huyo mpaka Mbagathi tukampeleka. Kwenda kumpeleka akalazwa. Akalazwa sababu kulikuwa late, lakini kuna watu walibaki. Mimi nikaambiwa niende sababu nilikuwa na mtoto mdogo, nikaambiwa nipeleke mtoto nyumbani. Mimi nikaenda, wakabaki hapo watu wachache, watu wachache. Mimi kukaa nikaletewa habari ati mzee wangu amepatikana, mara imejikunja, hii intestine imejikunja na ni lazima afanyiwe operation. Operation itafanyikia Kenyatta. Nikasema haina shida. Tukaenda Mbagathi, tukampeleka Kenyatta. Sasa wakati huo ndugu yake amekubali kuja tumpeleke Kenyatta. Kutoka siku hiyo zote amegonjeka. Tukaenda Kenyatta. Kwenda Kenyatta, hii mambo ya shughuli na nini na nini na nini ikatake long. Kwa hivyo akakaa sana kama hajachukuliwa. But finally alichukuliwa na akapelekwa theater, akapelekwa ward. Kupelekwa ward, sisi tukaenda. Tulipoenda asubuhi, kuenda asubuhi tukakuta alifanyiwa operation jioni hiyo, lakini hajaamka. Tukakaa tukakaa, tukaambiwa na daktari bado hajaamka, endeni mkuje kesho. Sasa tukaenda. Tulipoenda, mimi hiyo the following day ndio akanipigia sasa, mzee wangu akanipigia, nikamuuliza, "Gai, umeamka?" Akaniambia nimeamka, sasa niko sawa. Sasa nikawa na sana courage ya kwenda kumtembelea. Sasa nilikuwa naenda tu namuona, hakuna mtu anaenda isipokuwa watu wa kanisa. Ndugu zake mmoja tu ndiye alienda, akasijui alimwambia nini na akaenda, hajawahi. Mzee wangu aliniambia hakuna tena mtu alirudi tena. Watu wa kanisa sasa na mimi ndio nilikuwa naenda, na niko na watoto wadogo na sina pesa, natafuta tu tafuta kwa majirani, naenda. Kaenda hivyo, mzee wangu akapona. Alipopona tukarudi kwa nyumba. Kule unajua sasa alikuwa anapewa hizi dawa za kuboost immunity. Kwa hivyo sasa ako sawa, hata unaona kabisa huyu mtu ako sawa. Karudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, kaanza clinic sasa ya kwenda Kenyatta. Na ni kama kusukuma, hakuwa anapenda hospitali. Nikajaribu kumwambia sianze kukunywa ARVs sababu unaona sasa hali huko inahitaji kukunywa. Akasema hapana, Kaniambia hapana, watu wale marafiki zangu na wale tunakaa pamoja wataniona. Nikamuuliza wao ndio wako na haja sana ama ni mimi na wewe? Tukaachana hivyo, hakushughulika. Baada ya wiki 2 akakaa kama mwenda wazimu. Sasa akakaa kama ni kuruka kichwa. Mpaka anakubia ananiambia sijui wanachukua nguo zake. Nikapigia ndugu yake. Ndugu yake hakurespond, hata hakukuja kujua, hata hakukuja kumuona, hakushughulika. Kuna wazazi alikuwa nyumbani Yala, anaitwa Yala na ni mzee.
Na wazazi maybe.
Sasa huyo ndiye alikuwa anafikishiwa ripoti zingine hata mbaya zilizoga kijana yao. Sasa nikasumbuka na yeye, nikasumbuka, nikasumbuka. Nikaona hapana, amekuwa tena worse sasa. Amekuwa worse kabisa kabisa. Sababu hata anaweza toka aende tu, hujui anaenda wapi. Nikaita sasa tena watu wachache. Hao ndio walikuwa kimbilio langu, sababu ndio walikuwa na respond haraka. Wakakuja wakaleta maombi, tukaomba. Wakaniambia huyu mzee mpeleke hospitali. Nikasema tutampeleka. Sasa sikuwa na pesa, sina otherwise. Nikaambia huyu sasa ndugu yake hakuwa anakuja. Nikaambia huyu mtu tutamrudisha hospitali kuko hivi na hivi. Enyewe aliniambia nitafute gari ya 1500 tumpeleke. Sasa kwenda kumuita the following day tumpeleke hospitali haitiki, ni kama ameenda. Lakini unaona tu ni kama ako hai. But baadaye akaamuka tu kwa usingizi, tukamweka kwa gari, Tukamrudisha Mbagathi.
Mm.
Sikumpeleka Kenyatta, nimpeleka Mbagathi.
Mm.
Mbagathi akaenda akatibiwa, akatibiwa, akatibiwa. Sijui kama ni kule waliona hatapona, mi sijui.
Mm.
Sijui vile ilikuja. Hata kama hajapona, nikaambiwa sasa mbebe akakunywe hizi dawa, ukamnunulie hizi dawa akujie kwa nyumba.
Mm.
Nikambeba.
Mm.
Kukuja kwa nyumba ikaendelea kuwa worse.
Mm.
Iliendelea kuwa worse. Kilo zikaanguka akafikisha 34 kilograms. Akakonda kabisa. Sasa mpaka vile alikuwa anaona mavitu sijui nini, hakuwa anaona, hakuwa anaongea, sasa amenyamaza. Nikaita tena wachungaji wangu. Akakuja akaniambia vile huyu mtu wako, hapana, mrudishe tena mrudishe Mbagathi. Nikatafuta tena pesa tukamrudisha Mbagathi. Kwenda Mbagathi, kufika huko baada ya siku mbili nikaambiwa hapana, huyu mtu mrudishe Kenyatta. Nikamrudisha tena Kenyatta. Nikashughulika, nikashughulika, nikamrudisha Kenyatta. Kenyatta niko peke yangu, hakuna mtu wa kunisaidia. Huyu mtu ni wa kubeba. Hata sitaki kukumbuka. Ni wa kusukuma na gari, nikienda kuchukua fomu nifungililie kwa kitanda, sababu anafanya hivi, anajivuruta, anajigonganisha na akilia.
Mm.
Kwanza analia anasema I will not die. Bali sasa anajisikia I will not die. Nikaambia Mungu si usikie tu hii kilio, afadhali apone awe kiwete nikae naye hapo.
Mm.
Sasa nikampeleka akapimwa nini nini nini, ndio nikakaa nikaambiwa
Mm.
vipimo zake vile zinaonekana ako na meningitis, figo zake hazifanyi kazi.
Mhm.
Tuma vitu twingi niliambiwa hapo, hata nikaambiwa sasa hata hope ya kuishi ni Mungu. Ni daktari ameniambia, lakini mimi kwa moyo nikasema atapona tu na ataishi.
Na nikuulize, hiyo time bado alikuwa ameshaanza kutumia madawa ama alikuwa bado hajaanza kutumia?
Haja hakutaka.
Haya, mkiwa hosi ukiambiwa maybe ako na meningitis, hiyo time uliambiwa bado ako na HIV bado?
Yeah, alikuwa amepimwa, hata tulipimwa na yeye. Yeye ako positive, mimi niko negative. Na hata mtoto nikasema nipimiwe mtoto kale kalikuwa kadogo, hata ako kalikuwa negative. Kwa hivyo najua yeye ako positive, madaktari wanajua ako positive, mtoto ako sawa na mimi niko sawa. Sasa nikaambiwa sijui vipimo zikasemekana kuna meningitis nini nini, na nikaambiwa kupona ni Mungu, sababu alikuwa na mambo mengi, sijui figo hazifanyi. Sasa hata ni kama hata alikuwa ameanza kukua baridi kwa mwili.
Mm. Mm.
Kwa mwili hata ukimuuza kajoto tu kalikuwa hapa tu, na mahali ambapo kuko na kumejificha ndiko ulikuwa nasikia, lakini huku kwingine, na sababu alikuwa amewekwa catheter ya mkojo, hata hii mkojo yenyewe ilikuwa inatoka ikiwa baridi.
Mm. Mm.
Sasa mimi jioni kabisa, sasa niko peke yangu, sina mtu, ni mimi sana beba, mpeleke mahali fulani, mpeleke akapimwe hii, mimi akijifanya ni mimi nashikilia. Jioni kabisa kitu saa 2 ndio daktari akakuja akaniambia tumpeleke 8th floor huko juu Kenyatta.
Mm.
Sasa mimi nikaenda, tukaenda 8th floor, akaniambia badilisha, mbadilishe, mweke sasa hizi nguo ndivyo nikaletewa. Ni mimi nambadilisha peke yangu. Mtu analia, ukimguza tu unasikia analia, na analia unasikia kama analia na huko ndani. Mimi nikambadilisha tu, ni saa 2 ya usiku na nitarudi West.
Mm. Mm.
Lakini nilipomaliza daktari akakuja akaniambia ubebe kila kitu, usiache hata karai, usiache.
Mm.
Nikamuuliza hata slippers, ubebe kila kitu. Ai, nikashindwa.
Huyo ni daktari anakwambia hivyo?
Ni daktari ameniambia. Na hapa next kunaye mtu naye anakaa ni kama alikufa, ni kama ako hai, ni kama amekufa.
Mm.
Sasa nikashindwa huku ni wapi nimeleta mtu wangu. Nikasema sawa, wacha nibebe. Nikasema acha labda amesema nitoe sababu labda atapelekwa ICU ama mahali pengine. Mimi nikaenda nikatoka.
Na hiyo time ukiambiwa umpeleke eighth floor, hukumuuliza swali mbona tunampeleka eighth
Ah, sikuuliza. Unajua sasa hata mimi nimechoka akili, sababu mtu niko naye kwa siku 3 ni mimi namshughulikia. Sasa hata nauliza tu mahali tu ataenda apate kitanda hospitali ahudumiwe. Sasa hata sikuuliza kwa nini tena, nikafikiria tu ni ward tu ya eighth floor. Sababu sana huko juu kabisa, nikafikiria labda ni ama ICU ama ward. Sasa mimi nikampeleka, nikaenda, daktari aliponiambia hivyo nikatoka mimi nikaenda stage, nikapanda gari na nikaenda nyumbani. Watoto wangu ni wadogo, nikaenda nikawachukua kwa neighbor. Neighbor nikamwambia mzee niko hivi, nikampea story, nikaenda na watoto kwa nyumba. But usiku nikasikia jambo, sijui kama sana ni ule upendo tulikuwa tumeshikana na yeye ama sijui. Nikasikia kikitu kimenikujia, nikamwona tu kipicha. Nikasema labda alipelekwa ICU ama sasa ni labda nitakuta akiongea. Mimi asubuhi na mapema nikajitayarisha ili niingie asubuhi. Nikajitayarisha, nikapika kauji na tumaji moto ili ikiwa hataweza kunywa uji nimpe tumaji moto. Sababu akiwa pale alikuwa unaona anataka tumaji moto. Mimi nikarauka asubuhi nikaenda mpaka Kenyatta. Kwenda Kenyatta si niende tu niende na nini na lift mpaka eighth floor. Nikaenda mahali alikuwa amelazwa. Ai, kuingia hakuna mtu. Na kile kitanda alikuwa amelalia hakuna. Lakini kuna slipper nilikuwa sijabeba, ziko hapo chini na mavitu za white ambazo sijui zilikuwa za nini, kama ni dawa ama sikuuliza. Ai, sasa nikawa mtu stranded, nikataka kuuliza huyu jamaa, nikasema nauliza huyu naye anakaa kama hayuko duniani, kama naye alienda sijui. Mimi nikatoka nikaenda nikaulizia daktari huyu, sasa alikuwa in charge hapo nje, nikamuuliza fulani, kwani yako wapi? Kitu ya kwanza aliniuliza, wewe ni nani kwako? Nikajua basi sasa hapa kimeumana sasa. Ni mimi na Mungu wangu sasa anishikilie na anisaidie. Na mimi ni bibi yake. Swali ya pili akaniuliza, na ulimwacha akiwa aje? Nikamwambia hakuwa mzuri but hakuwa mbaya, lakini hakuwa mzuri, lakini hakuwa naongea. Sasa nikawapea nikiwa na roho wasiwasi. Kaniambia basi kulitendeka hivyo, Mungu alitenda mapenzi yake. Hey, nikashindwa sasa, Mungu alitenda mapenzi yake ndio. Hey, nikamuuliza aje? Huyo alikufa saa sijui, niliambiwa sijui kumbuka kama niambia saa 7. Kile nilisema tu sababu nilishindwa na kuongea, nikawaambia asanteni sababu mlifanya kazi yenu na mlijitahidi, Mungu akafanya yake. Mimi nikatoka na hapo nikalia, nikapigia mandugu zake. Sasa wakati huo ndio wataongea. Mama, tulikuwa tunajua. Nini nilikuwa najua tu, sijui nini. Kitu ambacho hakikunifurahisha, but nikasema tu ni Mungu. Nikapigia watu wa church, mimi nikamaliza, nikaenda nyumbani, nikajikaza kimwanaume. Nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani, hey, nakwambia dada, kwenda nyumbani si nilipeana story. Mzee wangu amekufa. Hey, wamama wawili ni kama walikuwa wanangoja hivi, wakakuja kwangu, wakanihoji. Nikawapea story vile bwanangu alikuja akakula tukakula chakula, akarudi kazi, akagonjekea kwa barabara. Kumbe ni mushene wanatafuta. Walitoka hapo kwa nyumba dakika hiyo hiyo tu, wakaenda kaduka kalikuwa hapo, wakaambia, wakaanza kuongea na huyo mama alikuwa anauza duka. Fulani ameua bwanake, ataona kile ataona. Atasumbuka na watoto, atawalea peke yake, ndiye amemuua. Sikujua kumbe walikuwa wamekuja wa spy, wanihoji mambo yangu, alafu waende ongee na huko. Mimi sasa vile nilienda hapo kwa duka kuchukua kamaziwa, akaniambia mama amekuja hapa fulani na fulani walikuwa wanasema hivi. Sasa akanielezea vile walikuwa wanasema. Nikamwambia hakuna shida, sababu huyo mama alikuwa anajua vile nilisumbuana tukana na huyo mzee nini, ni rafiki, alikuwa neighbor na rafiki. Sasa nilisimama tu nikaambia Mungu, Mungu, hawa mama wametoa ushahidi, nitasumbuka, nitaona kile nitaona. Mungu simama na mimi. Nilisema tu hivyo.
Nikaenda nikaanza kutayarisha mazishi. Baada ya siku 2, brother in law, sitashinda nikisema jina yake, anakaanga tu karibu, ndio walikuwa anakuja jioni, bibi yake ananisaidia, tuna wageni tunawakaribisha, tunawapikia chai. Baada ya siku 2 hiyo mama akaenda, brother in law akaenda. Mimi nimekaa chini nikijua huyu mama atakuja tusaidiane. Unaona sasa nimefiwa, sina nguvu. Watoto hapa aniuliza baba ako wapi? Baba alienda hosi? Ako tu hosi. Sababu ni watoto wadogo. Sasa sikuwa nataka kuambia. Sasa naona hiyo sasa maswali inaniudhi, watu wanakuja ni mimi. Sasa nikangoja ati akuje. Nikangoja. Hakuji. 6 imefika. 7 imefika, watu wameanza kuingia. Nikasema acha nimpigie simu at least akuje anisaidie, sababu yeye ndiye alikuwa ananisaidia. Kupiga simu hachukui. Mara pili amedivert kwa mtu mwingine. Sasa inachukuliwa na mtu mwingine. Ai, sasa ikabidi sasa nitafute mtu nitumane kwake. Nikauliza shida ni nini? Hawakujibu. Wakakaa hivyo mpaka siku ya mwisho ya matanga. Zake walikuja, hao ndio waliweza kushikilia sasa hata komiti na nini kupanga. Tukapanga, tukapanga, mambo yote ikawa sawa. Sasa shida ilikuja siku ya mwisho. Mmoja wao alitafuta pickup ili ati nibebwe na watoto wangu tupelekwe nyumbani wakati wa mazishi. Mimi nilisimama nikasema watoto wangu hawataenda mahali, nitakaa na wao, sababu huko nyumbani ni mahali remote, hakuna mahali ati unaweza pata kibarua ama unaweza pata mapato, ni mahali remote sana. Sasa mimi nikawaambia nitakaa na watoto wangu Nairobi, wakule kile nakula, wakunywe kile nakunywa, lakini watoto ni wao, nitawashughulikia. Sasa walikubali, hawakuwa na shida yoyote, wakasema tu nikae tu na watoto. Sasa matanga ikafika, tukapeleka mwili nyumbani, sababu hatungemzika huku. Hiyo ni nini yao, ni custom yao kuzika mtu nyumbani, na singekubali naye ati nilete shida ziko huku, sababu wamesema na ni vizuri mtu na sababu tulikuwa mpaka na pesa ya kumpeleka. Sasa tukaenda tukamzika vizuri, na nikarudi Nairobi baada ya wiki mzima. Vile nilirudi kutoka huko, changamoto ziliingia, changamoto nyingi ziliingia. Changamoto moja ilikuwa nikipita tu mahali hivi, watu wanaanza kusema yule ndiye aliroga bwana yake. Nikipata kazi mahali, unaona watu wananihepa, sababu wanasema ati mimi ni mchawi, niliroga bwana yangu. Sijui nilimroga sababu alinunua shamba akaandikisha ndugu yake. Ni mambo ambayo haina maana. But Mungu alinipa nguvu, nikavumilia, hayo yote ilifika. Changamoto ingine ni pahali nilikuwa nakaa, nikawa wanted ati sababu niliua bwana yangu. Nikawa wanted mpaka kutembea nilikuwa tu natembea na uoga, sababu singejua ni nini itanitokelezea. Labda watanishika waseme tutakufanya vile ulifanya mtu wetu. Lakini Mungu ni mwema. Mungu alinishikilia, nikaenda nikapambana, nikapambana mpaka hiyo kitu iliisha. Challenge ile ingine ni wakati ule bwanangu alikufa. Baada ya mwezi kama mmoja, kale kashamba, sababu kuna kashamba tulikuwa tumejinyima, alikuwa ananunua pole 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 ili watoto wake baadaye wasisumbuke, sababu nyumbani hakuna shamba, hakuna shamba kubwa, ni kashamba kadogo. Sasa alikuwa anatafuta mahali watoto wake wa at least siku moja watapata. Kale kashamba yule alituuzia, naye akachukua akauza. Aliuza, nikabaki tu na certificate. Nikajaribu kukimbia huku kwenda kwa CID, kwenda wapi, sina pesa ya nini, nikienda mahali naambiwa nitafute sijui 5,000.
Nikienda pahali pengine naitishwa sijui nini.
Aya, before uendelee, hiyo shamba yenye unasema bwanako before akufe alikuwa amechangachanga tu pesa akanunua hiyo shamba mahali, akasema maybe mtajisaidia baadaye.
Nikaona
Hiyo time alinunua hiyo shamba alikuwa amepewa title deed ama hakuwa amepewa title deed?
Hakuwa amepewa title deed.
Mhm.
Tulikuwa tumeambiwa tutafute pesa tulipe title deed ili itoke, but tulikuwa tuko na certificate mpaka wale niko nayo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio nakuanga nayo hata kama shamba ilienda. Sasa nilijaribu kukimbizana na hiyo shamba, nikajaribu, ikashindikana kabisa. Sasa nikaambia Mungu, we Mungu nisaidie tu, nisaidie tu, ni sahau na hiyo. Sasa nikakaa nikalea watoto wangu, nikalea watoto wangu na vibarua nini nini, watoto wangu tu wakaendelea tu na kukua. Kwa bahati mzuri nikafanikiwa kupata kazi pahali panaitwa KU. Nikaingia kazi mahali pale, nikafanya fanya, nikafanya fanya, but mtoto wangu mkubwa alipomaliza standard 8 kazi iliisha na nikabaki hivyo. Lakini Mungu ni mwema. Niliambia Mungu asiniachilie. Vile kazi iliisha, mtoto wangu ni mtukutu, yani si mtoto mzuri, hakuwa mtoto mzuri sababu alikuwa anatembea na vijana wabaya. Pale tunakaa sio pazuri, alikuwa anatembea na vijana wabaya. Sasa ombi langu lilikuwa huyu mtoto at least, sababu ni kijana aende boarding. Lakini Mungu ni mwema, kuna alipata sponsorship kwa Compassion na akalipiwa school fees tamu moja, na nikamtafutia shule ambayo sitaitishwa vitu nyingi, sababu sikuwa na pesa ya kununulia mtoto masanduku nini. Nikaenda shule ilikuwa Machakos, nikaenda nikaongea na principal, nikaambiwa tu mtoto nimtafutie uniform aende vile yako, na ndivyo nilifanya. Mtoto nikampeleka, nikamlipia ile school fees na nikamwacha. Second term mtoto wangu alianza kufukuzwa, sina fare ya kurudi, mtoto kurudi, siambii mtoto amefukuzwa, ako tu kwa barabara, naomba simu, mam, tumefukuzwa na sina pesa nitumie fare. Sasa nikaangalia nikaona mtoto wangu anateseka na tena mtoto kufukuzwa na sijaambiwa. Ndio sasa nikaenda nikamtoa ile shule, nikampeleka shule ingine ilikuwa karibu karibu na mimi. Huyo principal naye ni mzuri, nikaenda nikaongea, kaniambia lete tu mtoto vile hapo, tutashughulika sasa. Mungu alisaidia, huyo mtoto alisoma mpaka akamaliza form 4. Hata kama nilibakisha kadeni kadogo alimaliza. Tena Mungu ni mzuri, nikapata tena kakazi kadogo KU. Kupata kazi KU kidogo, mtoto wangu wa pili kufikisha standard 8. Kufanya 8 tena kale kakazi kakaisha. Kale kakazi vile kaliisha, nikaambia Mungu asiniache. Mtoto wangu akapata tena sponsorship mahali, sababu hawa mandugu zao walishindwa na kumlipia. Alikuwa amesema watamlipia, sababu nilizunguka kila mahali nikitafuta shule, ananiambia tafuta shule tutalipa. Mtoto wangu hata alichelewa na kuingia, but akaingia shule naye mahali nikapata mahali akalipiwa na mtu from nowhere, akamlipia shule na akasoma hivyo akamaliza. Sasa huyu naye mtoto mdogo na yeye akaingia akamaliza for standard 8. Alipomaliza standard 8 naye akaingia form 1. Hata kama anaenda off and in, out, in, out, anaenda anafukuzwa, anarudi. Nimeona Mungu wanasoma. Na sasa before that, before watoto wangu wafanye nini, kuna mahali nilikuwa nakaa. Pahali pale nilikuwa nakaa ni nyumba ambayo ilikuwa inajaa maji, nilikuwa nimepewa. Ukinyesha tu, ukinyesha, ukiamka tu unakuta maji imejaa inakufika hapa juu. Nimewalelea hapo, nikawalelea hapo.
Halafu baadaye hiyo nyumba ikabomolewa, nikarudi mahali kuna church ile sasa nasoma mpaka wa leo. Nikaona kuna kanyumba hapo kalikuwa kanasomewa na Sunday school. Nikaingia hapo, nikalea watoto wangu hapo wakisoma. Kijana amefanyia form 4 hapo, lakini vile hiyo nyumba ilibomolewa, kijana yangu alisikia vibaya, aliona nina mapito yale napitia, akaenda kujikalisha. Vile tu alimaliza form 4, alienda akajikalisha na akatosheka tu na kujikalisha. Vile hako kanyumba kalibomolewa, niliingia kwa kinyumba kingine, hakikuwa na mlango, hakikuwa na nini, ni mimi nilijiwekea mlango. Huku juu kulikuwa na mianya. Nikakaa hapo, nikakaa hapo, lakini Mungu ni mwema. Baada ya kukaa hapo na mashida yangu na watoto wangu kuniuliza maswali, walikuwa wanasema babangu kama ako hai hatungekuwa tunapitia haya. Huyu mwingine naye anasema babangu kama ako hai ningekuwa nasomea shule vizuri. Lakini niliwakalisha siku moja chini wakati huo. Wakati huo tunapitia mambo la, sasa mambo ya kubomolewa ni last year but one. Niliwakalisha chini nikawaambia, mimi ni mimi mama yenu, mimi ni mimi baba yenu, mimi ni mimi shosho yenu, mimi ni mimi guka yenu, na nimepewa mimi nyinyi na Mungu. Sasa nikawaongeresha, nikawaongeresha, nikawaongeresha mpaka sasa wamejikubali. Na vile wamejikubali, saa hii msichana wangu yule alikuwa anasema mama nini saa hii, hata kama hakuenda college, sababu college ndio ilikuwa inamsumbua kabisa, sababu hajaenda college. Alikuwa anasumbuka, alikuwa anasema kama bangu wako hai ningekuwa nasoma. Nikawaambia vile niliwaambia, saa hii wamejikubali, wanaendelea vizuri. Wana msichana sasa anafanya vibarua zake, akipata anafanya, akikosa anakaa. Mtoto mdogo saa hii ako secondary, ako form 2, anasoma na wamejikubali hayo maisha. Kwa hivyo maisha ni mlima, mteremko, unateremka, unapanda, unateremka, unapanda, mwishowe.